Mimi niko nazo, au sio? Sasa story kubwa ambayo imetrendi kwenye mziki siku ya leo ni pamoja na story pia ambayo inamhusu Nicki Minaj, na unafahamu Nicki Minaj bwana, mmoja kati ya wadada ambao walikuwa Young Money pale, unajua na mpaka sasa bado pia wako Young Money and Cash Money, na alikuwa chini ya lebo ya mtu mzima Lil Wayne, au sio? Sasa tunafahamu imeripotiwa kwamba Nicki Minaj yupo mbioni kufunga ndoa na alishapata leseni ya kufunga ndoa. Sasa mtandao wa TMZ umeripoti kuhusiana na rapa Nicki Minaj pamoja na mpenzi wake Kenneth Petty kufanikisha kupata leseni yao ya ndoa siku kadhaa ambazo zimepita. Sasa ripoti mpya imewekwa wazi kwa wawili hao wamepewa siku 80 za kukamilisha mipango yao ya ndoa baada ya leseni kupewa. Sasa kupitia kituo cha radio kinafahamika kama Queen Radio ambayo inamilikiwa na Nicki Minaj, aliweka wazi kwamba yeye pamoja na mpenzi wake waliwahi pia kupata leseni ya ndoa, lakini hawakukamilisha ndoa hiyo kutokana na ratiba zilizokuwa nazo, na hivyo leseni hiyo iliishia muda wake. Sasa kupitia leseni hii ya pili ambayo inawataka wafunge ndoa ndani ya siku 80, Nicki Minaj na Kenneth waliingia kwenye mahusiano mwaka jana 2018 na kuelewa kwamba walikutana kwa mara ya kwanza Nicki Minaj akiwa na umri wa miaka 17. Hivyo ilikuwa ni ndoa ya kwanza kwa Nicki Minaj. Pia Nicki ameelezea kwamba harusi yao itakuwa ndogo na mbeleni watapanga sherehe kubwa zaidi. Kwa hiyo hiyo ni leseni ambayo nataka Nicki Minaj na mpenzi wake waweze kufunga ndoa ndani ya hizo siku 80, au sio? Sasa unafahamu kwamba inawezekana kwa ni mtu ambaye siku zote umekuwa ukiwa na watoto wengi na mpaka sasa sometimes unasahau watoto wako ambao ulikuwa nao majina yao na vitu vingine. Sasa fahamu kwamba imetokea kwa Caitlyn Jenner ambaye pia ni baba kwa sasa wa mama na warembo wa familia ya Jenner, ambapo katika 10 ya wish binti yake Kayla ile kuzaliwa alikosea picha na kuweka picha ya Kendall Jenner. Unaona bwana sasa. Kwa hiyo wanakuwa na watoto wengi sana, afu mwisho siku katika kuposti picha hivi unamposti mwingine baada ya yule ambaye ni muhusika. Sasa ndio amemkuta Caitlyn Jenner, umeona bana, baada ya kumposti kumwishi mtoto wake Kayla heri ya kuzaliwa alikosea picha na kuweka picha ya Kendall Jenner, umeona bana. Sasa imemkuta Caitlyn Jenner. Sasa unafahamu kwamba tuzo za Afrima sasa hivi zimeshatoa nominee, yani nomination. Diamond yupo, Davido yupo, Wizkid yupo, umeona bana eh? Lakini pia na wasanii wengine kutoka Afrika. So this time around nikusogezea headline ni kwamba Ommy Dimpoz Kopozi mwite Omar Nyembo, yeye ametajwa pia kuwa ni msanii ambaye anawania tuzo za Afrima na kipengele cha Best Male East Africa, yani mwanamuziki bora wa kiume kutoka Afrika Mashariki. Sasa Ommy Dimpoz ameposti leo kwenye Instagram page yake na akaandika "Keep voting for your boy", au sio bana? Kwa hiyo tuendelee kumpigia kura Ommy Dimpoz, tumpige kura Diamond, tumpige kura pia producer Kimambo, tumpige kura producer S2 Kids, tumpige kura pia producer Liza, umeona bana eh? Tumpigie pia kura mtangazaji Lily Am, tupige kura wote ili tuzo zije nyumbani, umeona bana. Sasa leo Professor J kwenye Instagram page yake ameandika ameposti picha ya mwanamke amevaa nguo za Chadema, t-shirt ya Chadema, na ameandika: "Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa za msiba wa katibu wa BAWACHA jimbo la Kawe. Pumzika kwa amani Kamanda Maura Langi, kazi yake Mola inaga makosa." Ameposti yule Professor J kwenye Instagram page yake. Story ya mwisho iliyofunga nayo ni story ya majonzi pia ambayo imetokea jana baada ya taarifa kuenea kwamba mwanamuziki mwenye miondoko ya Afropop kutoka Afrika ametokea pale Ivory Coast, namzungumzia DJ Arafat, amepata ajali akiwa na pikipiki yake kugongana na gari na alipoteza maisha wakati ambapo yuko katika harakati ya kupelekwa hospitali kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Umeona bwana, DJ Arafat alishafanya kazi na mtu kama J Martin, Davido, umeona, na wasanii wengine kutoka Afrika, J Martin na wengine pia ametajwa kufanya nao collab. Umeona bwana, DJ Arafat alifanya kazi nzuri sana kwenye mziki wake. Sasa anaitwa Ange Didier Haun, jina lake maarufu kwenye stage ama la muziki anaitwa DJ Arafat, ambaye siku ya jana imeripotiwa kwamba amefariki dunia. Alikuwa pia katika tuzo za Afrima za mwaka huu na jina lake liliingia katika kipengele cha Best Afrocophone. Umeona bana eh? Sasa licha kwamba jamaa amefariki dunia, alikuwa tayari yuko nominee kwenye tuzo za Afrima ambako pia wasanii wengine kutoka Bongo wapo. Sasa DJ Arafat alifariki dunia akiwa na umri Wa miaka 33 na amekuwa maarufu sana barani Afrika kutokana na aina yake ya kipekee ya muziki aliyofanya akiwashirikisha mastaa kubwa na kushirikisha pia kwenye kolabo mbalimbali ambazo zimemsogeza katika ramani ya masuperstar wanaofanya vizuri kutoka nchini Ivory Coast pale. Sasa taarifa ambazo zimetoka jana kwamba DJ Arafat alipata ajali ya kugongana na gari wakati anaendesha pikipiki asubuhi na aliwaishwa hospitali katika hospitali ya Abidjan ambapo umauti ambako alimkuta. Mfalme huyu muziki wa Afrocophone enzi za uhai wake aliachia albamu 11 na hits za kutosha kama vile Yorobo, Vete Prote akiwa na Touching Body ambayo alimshirikisha J Martins. So all in all, DJ Arafat ametangulia mbele za haki. Umeona bana, tutamwenzi pia kwa kufanya mziki mzuri na tukaupenda pia mziki ambao DJ Arafat alifanya. DJ Arafat pia alifanya collab na Tufan, joint ilikuwa inaitwa Opero. Umeona bana, so alifanya nyingi sana DJ Arafat. So hii ni kati ya ngoma pia ambayo na kusogezea alifanya DJ Arafat. Sasa kama utamisi kusikiza story hizi ambazo nimekupatia leo, ingia kwenye akaunti yangu ya YouTube, YouTube channel yangu, andika Jongo Classic, utazipata story hizi zote nilivyosimulia hivi hapa, iko hivyo hivyo, utaikuta hivyo hivyo iko pale nimeiweka. Kwa hiyo usisahau pia kuendelea kusubscribe channel yangu kwa kuandika Jongo Classics, acha subscribe pale pamoja na comment yako. Endelea kuenjoy Go Music. We back kwa ajili ya exclusive interview inaitwa DJ Arafat. Joint inaitwa Ogorobo. Wagwan.
Appelez-moi désormais Thémistocle, moi ici comme l'eau d'oignon.